Wa maisha yote mimi na wewe.
Tujenge Ndoa Zetu. Tujenge Ndoa Zetu. Tujenge Ndoa Zetu ni kipindi kinachotibu na kutunza ndoa zetu ili tuishi kwa amani na upendo, kinacholeta kwetu na Mama Manga kila siku ya Jumapili tangu saa 11 kamili hadi saa 12 ya asubuhi. Karibu wanandoa kwa matunzo ya ndoa zetu.
Maisha ya ndoa yanataka uvumilivu, maisha ya ndoa yanataka upendo.
Tunashukuru Mungu wetu, maana neema yake inatosha kwetu. Tunashukuru kwa somo letu la wamama makahaba na wazinifu ambao lilipita kwa salama yote. Tunashukuru kwa wasikilizaji wetu wote mahali mulipo, msalimike. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sote. Amena.
Mungu aliumba mwanaume akaona si vyema kabisa akae peke yake, akafanya mke wa kufanana na huyo mume toka ubavuni mwake huyo mume. Alifanya hivyo kwa sababu ya msingi kuwa bora wawili kuliko mmoja, maana watu wakiwa wawili, mmoja akianguka huinuliwa na mwingine. Chanzo chake ni Mungu, wala sio matakwa ya mwanadamu. Ndio maana maandiko yasema, Mungu mwenyewe hakuona vyema Adamu akae peke yake. Ndio maana alianzisha, wala haikuanzishwa na mwanadamu. Ndio maana neno la Mungu lasema, Mungu mwenyewe hakuona vyema Adamu akae peke yake. Kamili wa Mungu, sio wa mwanadamu. Neno lasema Mungu mwenyewe hakuona vyema Adamu akae peke yake. Ilianzishwa duniani na Mungu, haikuanzishwa na mwanadamu. Ndio maana neno linasema, Mungu mwenyewe hakuona vyema Adamu akae peke yake. Ewe mwanandoa, siku zote ukumbuke umewekwa kwenye taasisi muhimu sana kwa Mungu. Sana kwa Mungu. Ewe mwanandoa, siku zote ukumbuke umewekwa kwenye taasisi muhimu sana kwa Mungu. Sana kwa Mungu. Mungu huitegemea taasisi hiyo kutengeneza kanisa na kizazi kilicho bora cha wampendao. Mungu huitegemea taasisi hiyo kutengeneza kanisa na kizazi kilicho bora cha wampendao.
Mwanandoa, una uwezo mkubwa wa kujenga au kubomoa ndoa yako mwenyewe. Usalama wa ndoa yako, oho, usalama wako mwenyewe. Ndoa yako ikiwa salama, roho yako itakuwa salama, kila kitu chako kitakuwa salama. Kwa hiyo nakushauri mwanandoa, ufanye bidii, jenga ndoa yako.
Mwanandoa mheshimu
Mheshimu Mungu,
jiheshimu pia mheshimu mwenzio,
jitahidi, jitahidi sana,
jitahidi kumpendeza huyo mwenzio kama afanyavyo kwa Kristo.
fanya bidii yale mema unayopenda kutendewa.
Jema upendalo tendewa,
Ehe, tenda sana tena, wewe mchukulie mwenzio,
ulitende kwa mwenzio kwa bidii. Tena sana chukulia
chukuliane
Nilitangaza ya kwamba tutasoma juu ya ndoa mbalimbali, alafu ni ile somo ambayo tutasoma leo ikiwa na kichwa ya kuwa hai katika maisha ya ndoa yako. Ukuwe hai katika maisha ya ndoa yako. Tutafungua Biblia Ezekiel 37 verse yake ya kwanza, alafu tutasoma verse ya 7 na kuendelea mpaka nafikiri 14 hivi. Hivi nimesema ya kwamba somo letu la leo ni kuona aina za ndoa mbalimbali na kuwa hai katika maisha ya ndoa yako. Ezekiel 37 verse ya kwanza inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nalo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Verse ya 7, tukigomboa wakati. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo ine, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akanambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri, waambie Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, nanyi watu wangu, nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowafunua kufunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitaitia roho yangu ndani yenu, nanyi mutaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mutajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Amena. Siku ambayo ilipita, juma ambayo ilipita, kwa somo la wamama makahaba, nilifungula somo hili katika kitabu cha Ezekiel. Nilisema hivi: kama mifupa iliweza kutafutana na mfupa ukaenda kuna nafasi yake, ni kwamba mili zetu tuziwezeshe kuweka viungo vya mili yetu katika disipline ya maisha ya Mungu au maisha ya Kikristo, na hivi viungo viishi katika ushirika, lakini ni wewe ambao unajua, je, viungo vyangu vya mwili wangu viko katika ushirika? Eske hauna kiungo kimoja kenye kimeenda mbali na makusudi hata yako we mwenyewe, alafu kinapotimiza ile ambayo kilifanya, alafu unasikia unaugua au unaregrete nyuma ya kwamba kiungo hiki kwa nini kinanisumbua? Ni kama vile tulisema kutosha mavazi, mtu wa ndoa unalala na mtu mwingine, au midomo yako inasema uongo, au una kiburi, au macho yako iko na tama, alafu ni kusema viungo vyako haviko katika ushirika, kwa sababu kingali kimoja ambacho kinaweza kuwa kipinzani cha mwili wako, kinapofanya vitu vyenye haviko vya mzuri vinakuletea shida katika moyo. Alafu tunaenda kwa maverse zetu, kama vile nilisema, kichwa cha somo kinasema kuwa hai katika maisha ya ndoa yako, na nilisema ya kwamba tutazungumza juu ya mke na mume ambaye wameokoka, mume na mke ambaye wameokoka, ni kwamba hawa watu kila mmoja ana uhai ndani yake, na kama watu wawili hawa wana uhai ndani yao, hakika watatembea sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka, na wao watajisikia jinsi ndoa haina matatizo. Ndio maana ukuwe hai katika maisha ya ndoa yako, ukuwe hai, sababu unaweza fikiria huyu ndiye ananisumbua, ni kumbe ni wewe ndio unasumbuana. Alafu kitu cha kwanza ambacho Mungu aliambia Nabii Ezekiele, eske unaelewa ya kwamba mifupa hii inaweza pata uhai? Kama vile mtu anaweza kuwa mndoa, wanamuuliza wanasema, eske mume wako unaamini kama anaweza kuokoka au mke wako? Jibu ya huyu mtu wa Mungu alisema, Mungu wewe unajua. Na akasema basi hivi unajua kama mimi ndio ninajua, tabiri juu ya mifupa hii uiambie ni kwamba iko na masikio. Akatabiri juu ya mifupa mikavu, na wanasema ilikuwa mingi sana katika bonde, na hizi ni ndoa nyingi zenye ziko amo makelele. Alafu alipotabiri juu ya mifupa hii, Biblia inasema mifupa ayo yenyewe ikasogeleana na mfupa ukatafuta mwenzake wa mifupa. Nafikiri somo letu lingeishia hata pale. Kama manyumba zetu mko kelele, tutaelewa ya kwamba mifupa haiyapata matabiri, kwa sababu mfupa inapashwa tafuta mwenzake na inajua fasi kwenye tajibandika ni fasi fulani. Alors, kama nimesema juu ya disipline ya kutia viungo vyetu, hata na maisha ya ndoa mnahitaji disipline, kwa sababu kila mwanaume ana sheria zake na wamama wana tabia zao. Alafu kutembea pamoja ni kwamba kwanza tuwe na uhai ndani yetu, ya pili tuwe na disiplina ya viungo vyetu kusudi tusikuwe na kwaruzana kwaruzana. Hata kama Waswahili wanasema vitu vyenye vimeshinda pamoja vinagonganaka tu, ndio vinaweza kugana, lakini havitapasulana wala kukwaruzana. Sasa huyu mtu ya Mungu anasema alipomaliza kutabiri na mifupa kusogeleana, akagundua ya kwamba na mishipa imekuweko na nyama imekuweko na ngozi imeifunika, lakini uhai hauko ndani. Alafu hapa ndio kunakuwa shida. Na kama basi tuko tunajifunza juu ya ndoa zetu, ni kusema ile ndoa ya kwanza hatuna maneno mengi ya kuzungumza juu yake, ni kwa sababu versese kuiandika, lakini nasema kuna mtu mmoja ambaye ni Priscilla na Akila walikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anahubiri sana, na wakagundua ke ndani yake hamuna vitu vyenye viko hai. Bakampeleka kwabo, sasa bakamfundisha, bakamuoriente mzuri, alafu akaanza kuwa na hubiri maneno yenye nafaa. Hivi ndoa ambayo mume na mke wanaokoka au wana uhai ndani yake, wanaweza transmettre ile uhai ndani ya mtu mwingine, kama vile Yesu aliambia wanafunzi 70, akasema mtakunya damu yangu na mtakula mwili wangu. 58 ikakimbia kwa sababu haikujua Yesu iko nasema nini. Alipotangaza juu ya Pasaka alisema hii ni damu yangu ambayo itamwangika kwa ajili ya agano jipya, na akasema hii ni mwili wangu ambayo itavunjika vunjika kwa ajili ya wengi. Kutaka kusema uhai ambao ulikuwa ndani ya Kristo ndio alitaka kupelekea hawa watu, nao walishindwa kuelewa ya kwamba Yesu iko nasema nini. Na ndani ya Waebrania 4:12 nasema neno lenye uhai linaweza kutenga nafsi na roho na mwili na kupasuapasua mifupa na kuweka bongo pembeni. Hivi hawa watu ambao wameokoka wawili wana uwezo wa kupana ile uhai ambayo wanayo kwa ndoa ingine au kwa mtu mwingine, na ile njia inakuwa jibu kwa hawa watu ambao wameokoka, na wao wenyewe wanaweza patiana uhai, kwa sababu huyu ana uhai na huyu ana uhai, alafu mwao mkaingia kitu ambacho kinaweza kutaka kuharibu uhai wao, wenyewe watapatiana uhai.
pasipoita mtu watatu. Ndoa ya pili iko ndoa ambaye mke na mume ni watu wa dini. Hawa watu niliwafananisha sawa hii mifupa ambayo ilipata mishipa, ikapata nyama, ikapata na ngozi. Kwa mfano, tunaweza imba kwenye couple sie wawili, lakini sie ni watu ya dini. Tunaweza kufanya kazi zingine kanisani, lakini kabisa kabisa uhai wa kimungu na hauko ndani yetu. Alafu watu wanatoka kukwaya tena wanaweza gombana. Watu wanaweza toka mkwaya ya couple tena wanashirikiana siku tatu au juma. Haiwezi kutushangaza kwa sababu huyu mwenye alitabiri aliona mifupa imesogeleana, ni kweli, mishipa imekuwa na nyama imekuwa na ngozi imekuwa, lakini uhai haukukuwa ndani. Katika tafsiri zangu niliona ya kwamba mifupa kusogeleana ni ile ambayo nilisema iko disipline katika viungo vya mtu. Watu wa dini wanaweza kutawala mwili kwa ukali na wanaweza, ile ni kweli. Wanaweza imba kwenye kwaya kwa sababu mishipa ndio inatufanyishaka maexercise au movement. Alafu anaweza kufika kwenye kwaya, anaweza fika kanisani, anatoa hata sadaka, anafanya na zingine kazi, lakini kumbe ni mishipa tu yenye imeonekana kumifupa mikavu. Na nyama inaweza kuwa juu yake ni tabia au morale ya mzuri ya mtu, na morale hii inaweza muwezesha hata kwaya imukubali, kwa sababu haiko kila mtu ambaye atakia kujiandikisha kukwaya na bamukubali. Hapana. Na morale hii yenyiko nayo anaweza pita hata kubuzehe, anaweza, iko kweli. Na morale yenyiko nayo anaweza shimamia hata kundi ingine, iko kweli, lakini uzima haikukuwemo. Alafu ingine inakuwa sasa ngozi. Hii ngozi kosa gisi tunavala manguo za Mkristo azali mwinda, kila mtu anaivalaka na mwenye hajua hata vile vinaandikiwa ndani aviishi na anaivalaka. Alafu iko sawa gisi cheo, au tunaweza sema kama mtu anaingia mundoa, iko ngozi yenye namfunika kei ni mtu wa ndoa, lakini maisha yenye anaishi ndani ya ndoa haitangazike ya kwamba kweli kweli huyu ni mtu wa ndoa, lakini ngozi yenye anavala ambayo ni ndoa inatangaza ke huyu mtu iko ndani ya ndoa. Alafu huyu ambaye alitabiri akaenda gundua ya kwamba uhai haikukuwa ndani yake. Alafu Bwana akamwambia tena tabiri, ikakuwa matabiri ya pili. Mungu akasema mifupa hii inaweza kupata uhai sasa ndani, na maverse zile tulisoma, akatabiri na uhai ukaingia ndani ya hii mifupa mikavu. Biblia inasema huyu mtu akasimama kwa miguu yake mwenyewe. Ndio maana nilisema somo letu linasema kuwa na uhai katika maisha yako ya ndoa, kuwa na uhai katika maisha yako ya kila siku. Unaweza kuwa uko selibatere, unaweza kuwa uko mjane, unaweza kuwa sijui, lakini kwanza hakikisha una uhai wa kimungu ndani yako. Ndio maana mwimbaji wa nyimbo zetu 79 anasema moyo uligeuzwa na vile maisha. Hivi uhai wa kimungu ndio unatugeuza moyo na maisha yetu vile vile yanageuka. Hivi nilitaka kuogopa kidogo kwa sababu ya hii matabiri ya kwanza. Matabiri ya pili ndio inasema huyu mtu amekuwa hai, ingawaje alikuwa amepata mishipa, alikuwa amepata nyama, alikuwa amepata ngozi, na ile ingetosha tuone ni mtu mzima ambaye iko pale, lakini sasa hangeliweza kushimama kwa miguu yake mwenyewe. Ndio maana ndoa nyingi zingali na matatizo ya kusimama kwenye miguu yao yenyewe. Alafu hii ndoa ya pili ambayo ni watu wa dini niliwapata katika Matendo ya Mitume 5:1 na kuendelea. Inasema kuna Anania na Safira mke wake, nabo wakajiingiza mu banafunzi, bakasikiliza maneno ya banafunzi, Biblia inasema banafunzi walikuwa wameweka vitu vyao kwa umoja, hakuna mtu mwenye alisema hiki ni changu na Alafu kumbe hii kuple nayo ikajiingiza mwa wale watu. Hasa ilikuwa wakati ya kutoa sadaka, wakasema na sie tuko na shamba, tunaenda iuzisha, tulete hizi pesa zitumike habari njema. Bakaenda kweli na kiliaka patikana, wakaujisha. Balipoona pesa bakasema hapana, tuzigabule, tubebe nusu. Mwanamke si unajua? Ati ndiyo. Na we bwana si unajua? Ati ndiyo. Bakazigabula, bakafichika nusu na nusu ikafaa nini? Bakaipeleka. Bakasikilizana mule ndani. Mwanaume akasema ndakuwa mbele. Wakati nimesoma Biblia inasema nyuma ya saa 3 na mwanamke naye akakuja. Mwanaume akafika kwa Petro akasema, Petro, si niliahidi ya kwamba nitatoa sadaka, nimeuzisha shamba na pesa zenye nimetosha kushamba njoo hizi. Na Petro, Biblia inasema sababu Roho Mtakatifu alikuwa anajaa ndani yake, akamwambia, kwa nini unakubali shetani aingie mroho yako? Hizi njo zenye mliuzisha shamba? Ati ni hizi. Anamuuliza tena, hizi njo zenye mliuzisha shamba? Ati ni hizi. Basi sasa wakati nyali mwambia, kwa nini umeruhusu shetani akuingie ndani? Biblia inasema huyu mtu akaanguka akafa. Bavijana wakaitiwa kama walikuwa tu pale pale, bakakamata mwili ya ule mtu baba, akaenda kuzikwa na mama hayafika. Baada ya saa 3 mama naye akafika. Petro akamuuliza, ni kweli hizi franga zenye bwanako alileta njo zenye mliuzisha kushamba? Mwanamke naye akasema ni kweli, ni zile. Akasema kweli? Aseme ndio. Anasema kwa nini mlipatana katika uongo? Unaona miguu ya wenye walienda zika bwanako njo bale. Na mwanamke naye akaanguka, naye akafanya nini? Naye akafa, naye wakenda muzika. Biblia inasema wakamuzika karibu na mume wake. Ile njo hatari ya kuple yenye ni watu ya dini, nabo wanajifofilaka mu vya kuonekana sana vya kweli, kumbe na biko mudini. Alafu kifo njo kinaleta sasa solution ya kwamba hawa watu kumbe walikuwa waharibifu. Alafu ndugu zangu, kuwa hai katika maisha ya ndoa yako, kuwa hai, usiwe mifupa mikavu ambayo iko na mishipa na nyama na ngozi, na watu wanaweza fikiri uko mutu, kumbe ndani yako na hamuna uhai. Basi kuple ingine ayo ni ya bapagani kalifie, ya bapagani kalifie. Nilienda kuwapata katika Mwanzo 39:15 mpaka 20. Potifari anauza Yusufu, anamweka mnyumba yake. Akishabakia mwele nyumba akasema hapana, huyu mtu mimi naona ni mwaminifu, vitu vyote vyangu vinakuwa mikono yako Yusufu. Na Biblia inasema tangu Potifari alipoweka Yusufu juu ya vitu vyake vyote, baraka zikaingia ndani, akashangaa. Alafu mwanamke wa Potifari akampenda, akasumbua Yusufu, akasumbua Yusufu. Siku moja akamunasa, alikuwa amekamata mkanzu yake, akamwachia kanzu mumikono, alafu akakimbia. Sasa mwanamke akaweka ile kanzu. Mume wake alipofika akamhadisia gisi huyu Mwebrania mwenye ulileta hapa alitaka nibaka. Sasa mwanaume naye juu naye alikuwa mpagani, sasa mwanamke hakuverifie, hakuuliza maneno ilikuwa namna gani. Mara mwaka kamata Yusufu akampeleka mprizo, na mtu mwenye anafungiwa na mtu mkubwa hasambaki. Alafu Yusufu akaingia mprizo na hayo siku atatokaka. Hivi kuple ya wapagani nabo wanasikilizanaka mubinye bako ndani. Mumoya anaeleza mwingine bongo na mwingine mara moja anaikamata, anasema ndiyo na naitafutia suluhisho. Hivi karibuni ndoa ya nyiko mudini na ya nyiko bapagani bote karibuni bafanana, yenye wanapishana tu ni jaba biko na mishipa na nyama na ngozi, lakini hii mifupa mikavu hayo hainako kitu. Hivi ndugu zangu, kuwa na uhai tu katika maisha ya ndoa yako. Nataka kuambia ya kwamba kama maisha yetu iko na probleme ni kwa sababu uhai hauyaingia ndani yetu. Nitatoa mfano ya mtu mmoja ambaye alikuwa anavuja damu. Biblia inasema ni mwanamke alikuwa anavuja damu miaka 12. Akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, Akakata hatua yeye mwenyewe akasema, tangu saa hii mimi naanza safari, naenda ona huyu Yesu, nikipata neema tu ya kugusa kupindo yake, mimi naamini, mimi najua kisima cha damu yangu kitakauka. Biblia inasema huyu mama alikuwa amesumbuka kwa waganga wengi, na baada ya kukutana na huyu munganga, anapokunywa dawa zake, alafu mwili nasumbua zaidi. Sasa alikuwa ameteseka. Alafu wakati aliposikia habari za Yesu, sasa akaenda huko. Biblia inasema alipita kwa nyuma, iko na jifofile pole pole mpaka sasa aligusa kupindo la vazi ya Yesu. Yesu akasema, mtu amenigusa. Wanafunzi wakamwambia Yesu, batu walishakusonga songa tangu tulianza safari. Saa hii akasema, hakika mtu amenigusa kwa sababu nimesikia nguvu zimenitoka. Ile ni neno ya kwanza, iko ulizo. Wakati ulipopata neno, kama vile Yohane nasema, Yohane sura 1 na verse yake ya kwanza inasema, hapo mwanzo ilikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu, na hakuna kitu kilifanyika pasipo yeye, na ndani ya hii neno mulikuwa nuru na uzima wa kila mwanadamu. Ulizo yangu ni hii, mtu ya ndoa, una uhakika wakati ulipopata neno hili ulijisikia, ulikutana Mungu iko pamoja na neno yenye ulisikia, na huyu Mungu alionekana mara moja, keni mimi njo niko nasema na weye, na hapo hapo uzima na nuru ikakuingia ndani. Nikutaka kusema uhai ambao tunao ni ile nuru ambayo iliingia katika mioyo yetu. Hatutembee tena gizani, wala katika mioyo yetu hamuna tena depo za maneno ya siri. Ile njo alama ya mtu mwenye iko na uhai. Na Yesu sasa ndio anatangaza, anasema kuna nguvu ambazo zimenitoka na ninaamini zimeingia mwa huyu mtu ambaye alinigusa. Nataka kuambia ndugu zangu, hakuna mtu ambaye atagusa Yesu na akose kupata nguvu za mbinguni ambazo zinaweza muwezesha kuishi pamoja na mwenzi wa ndoa yake katika salama. Nikutaka kuwaambia sasa, ndoa ya mwisho, mume ameokoka au mume ameokoka, lakini mmoja angali mtu wa dini au ni mpagani. Alafu nataka kuwatangazia ya kwamba kama kuna nguvu zenye ziliingia ndani yako, hakika zitakuwezesha kuishi na huyu mtu ambaye ni mpagani. Kuna mama mmoja, ingawaje ni Agano la Kale, iko Abigaili, aliishi na mwanaume ambaye iko kalifie katika maovu, na iliandikwa jinsi jina la Nabali lilipo ndio vile alivyo, ni muovu na hana mtu wa kumshauri, lakini mke ambaye ana uwezo wa kimungu ndani yake alilala naye mblangeti moya. Ni kutaka kusema upagani wa mtu mmoja hauwezi kuacha ndoa igabulane. Na Wakorintho ilisema, we mwenye umeokoka, we ambaye una nguvu za Mungu, kama unaikala na mpagani na huyu mpagani anakukubali kuikala na weye, usimwache. Hapana weye kupata nguvu za Mungu alafu kuacha mpagani, hapana. Nisema kama huyu mpagani anakubali kuishi na weye, ubakie na yeye. Ndio maana sie wamama tunaulizaka sasa, na mwanaume mlevi ndaishi naye namna gani? Na mwanaume mwasherati ndaishi naye namna gani? Na mwanaume mkali Abigaili atakwambia mie ule mutu nilikuwaka naye na nikaweza kuishi naye na nikamaliza vita ambayo ingemalizaka jamaa mzima. Hivi watu wa ndoa, tangazo kubwa, uverifie, uangalie mzuri kama hauko mfupa mkavu. Uwe na uhai katika maisha yako ya ndoa, itakuwezesha kutembea katika ndoa na unapumzika. Hivi ndoa ambayo mmoja ameokoka na mwingine hajaokoka, ndiyo nikukupa pole wewe mwenye umeokoka, kwa sababu tangu sasa utakuwa esklave ya huyu mwenye hayaokoka, kukubali na kutembea kwa kila kitu ambacho anakifanya. Lakini uwezo huyu ambao ulitoka ndani ya Kristo unawezesha wengi ambao wana hawa watu na unazimisha vitu vikubwa vikubwa vya kuwaumiza wakiwa pamoja nao, kama vile Abigaili alizimisha vita vifaru vya masasi akavisimamisha, kwa sababu ndani yake mulikuwa nguvu ya kwamba hiki kitu nina uwezo wa kukifanya. Alafu yenye tunapatia tu pole hawa watu ni kwa sababu si jambo rahisi. Wewe ambaye umeokoka kuishi na mtu ambaye haokoke si jambo rahisi. Ndio maana tunakutangazia ya kwamba ukuwe tu na uhai katika maisha yako ya ndoa. Alafu ile ni neno ya kwanza ambayo mwanamke alipata nguvu yenyewe ilitoka ndani ya Kristo. Mwanamke akasikia gisi kisima kyake cha damu kimesimama, na yeye mwenyewe akasema nimepona. Na saa Yesu alikazana kusema, Biblia inasema aliona pande zote aone huyu mtu mwenye amebeba nguvu zake. Na mwanamke, Biblia inasema alipoelewa ya kwamba ni yeye na amepona, akajitupa kwenye miguu ya Kristo na kusema ni mimi. Alafu Yesu akasema, binti yangu, imani yako imekuokoa na usiwe na msiba wako tena. Kitu ya pili kile ambacho tunapata wakati tunapata uhai ndani yetu, Yesu anashangala na imani zetu. Wewe mwenyewe unaolewa na mwanaume mpagani, umefanya naye miaka 10, 20, na Yesu alishaka shangala na imani yako. Na sasa kenye atatangaza tena leo ni kusema tangu sasa na msiba wako ufanye nini? Umepona na umeisha kwa milele. Na ile ndio tunangojea kwako, na ile ndio tarajio yako ya kusema iko siku msiba wangu utafanya nini? Utasimama. Alafu watu wa ndoa tusiuane, lakini kila mmoja ende ikala kuna nafasi yake, ajiulize, kwa kweli uzima uko ndani yangu? Na kama hauupati, kwa rehema za Mungu, tafuta mtu ya Mungu mwenye atakusaidia. We mwenyewe unasema fulani anaweza kunisaidia, na uende kwake, atakusaidia. Usijiache katika unafiki ukakutana ndani kweli kweli. Ni siku gani nilipata uzima? Ni siku gani nilibeba nguvu za Kristo? Ni siku gani niliambiwa msiba wako umepona? Kwa sababu upagani ni msiba, kukuwa mtu wa dini ni msiba. Hivi ndugu zangu, watu wa ndoa, tulipozungumza juu ya wababa, tulisema tangazo kubwa, baba we na hekima na akili ya kimungu. Na mtu mmoja alitusaidia anasema, hapana, nisiye wote mnyumba, kila mtu awe na hekima na akili yake Mungu. Alafu tangazo ya leo kusie wote inasema uangalie kama una uhai katika maisha yako ya ndoa. Angalie kama kweli kweli uko hai. Hivi Mungu mwenye uwezo wote, ninaamini atakukubalisha na atakuwezesha kukubali ke hapana, niko na mishipa, niko na nyama na ngozi, lakini uhai hauko ndani. Kweli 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 kweli, uhai wa kimungu ukaingia ndani yetu, unatutengeneza, unatutransforme, tunakuwa watu wengine, na we peke haujikubali yake kama ni wewe, unashangalaka. Mama mmoja ambaye alikuwa binti, mbinguni kulitoka habari, akasema bikira utazaa mwana. Saba alimpa kwanza salamu, akasema salamu gani hii? Akamwambia mimi nakuletea habari, Roho Mtakatifu atatulia juu yako na utabeba mimba, utazaa mtoto mwanaume na utaita jina lake Emanueli, Mungu pamoja na watu. Musika alijiuliza mara mia, alafu mwisho akasema iwe kwangu kama Bwana anavyotaka, na mimba ikaanja. Okovu iko sawa mimba, unaweza sahau siku iliingia, lakini baada ya juma, majuma mawili, majuma tatu, utakuwa na uhakikisho ya kwamba nilishakuwa mjamzito. Bengine banasikiaka kabaridi, bengine banatapikaka hata ile ile siku, bale hapo banajuaka ile ile siku. Mara mama senkere makatrere ananja tapika, anasema basi maneno ishaharibika. Hivi wokovu haina kwa hadisi ya kusema ni maisha ya mtu yenye anaishi mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema ni kuzaliwa tena. Gisi mstaafu wetu mwenyewe alituambia tu ni kuzaliwa tena, njo jibu na njo maisha ya mzuri. Na ile kuzaliwa tena ayo haikuwa kwa aseme. Unazaliwaka maternite yenyewe, unajua munganga mwenye amekuzalisha na unajua munganga mwenye amekata kitofu.
Haiko vya kuelezewa tena, sema mganga fulani ndio alikukataka kitovu. Hapana, ile hayo inakuwaka kweli kweli kweli, wewe peke unajua kisi umezaliwa, kama ilikuwa saa 5, kama ilikuwa midi, kama ilikuwa magharibi, unajua, na mwenye anakata kitofu chako unamuona. Hivi watu wa ndoa tuache kuuana, tuverifie tu kama kweli kweli tuna uhai ndani yetu, kwa sababu ile ile uhai tunaweza ipelekea hata ule mwenyuko nalala naye kukitanda, mlevi, mwasherati. Na Biblia inasema katika Wakorinto, hamjui kama hawa watu wanaweza takaswa ndani yenu. Hivi Mungu wetu atubariki na Mungu atuwezeshe vrema kufanya verification maisha ya kila mtu, na kubariki Mungu wa milele ambaye umetupa ujumbe ambayo inashinda akili zetu, lakini tunaamini mwenyewe utatufununulia somo hili kwa sababu ulituma Roho Mtakatifu ili atuwezeshe kukusikiliza na kukuelewa, kama vile Biblia inasema Yesu ndiye alikia kufunua Mungu gisa anafanana kwetu. Utukufu ni wako na heshima ni yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tuheshimiane katika ndoa, tuvumiliane, tuchukuliane, tuheshimiane katika ndoa.